Ya Kristo, akili yake, ufahamu wake sio sawa na mtu ambaye ameshika mambo ya kidunia. Ni vitu viwili tofauti. Wakati ambapo utakapomwamini Yesu Kristo, utakapompokea Yesu Kristo, utakapokaa ndani ya Kristo, maisha yako yatakuwa ni ya baraka, maisha yako yatakuwa ni ya amani, maisha yako yatakuwa ni ya ushindi, maisha yako yatajawa na neema, maisha yako yatajawa na kicheko, maisha yako yatajawa na uzima, wakati ambapo Kristo Mwokozi utakapomwamini. Wengine hapa tuko ni bangi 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 ni bangue, sawa eh? Yaani bangi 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 ni bangue. Yaani mimi kama isingekuwa kumpokea Yesu na kama isingekuwa kumwamini Yesu, sijui ningekuwa wapi mpaka leo. Nilikuwa mtu wa ovyo. Yaani nilikuwa bangi bangi kweli, bangi bangi kweli. Nilikuwa mtu wa ovyo, sitamaniki. Leo hii Yesu amenipa kibali na simama mbele yako na nisikiliza. Wengine waniita baba, wengine mpaka wanatumia sadaka, baba sadaka yangu hapa naomba unibariki. Wengine wanapita mahali hapa naomba unibariki, naomba unibariki kabisa. Yaani Yesu amenigeuza mimi nitoe baraka mimi hapa mimi. Eh? Mimi nimbariki mtu, nimwekee mtu mkono wangu kwenye kichwa chake, mimi hapa. Na bangi nilizokuwa navuta zamani, mimi hapa. Mimi hapa amegeuza, amegeuza. Unafikiri itashindikana kwako? Haitashindikana kwako, haitashindikana. Hata kama wewe ni kahaba, Yesu anaweza kukubadilisha ukawa ni mama mchungaji. Mbona inawezekana? Yesu anasamehe dhambi. Bahati nzuri ni kwamba hakumbuki yale uliyotenda, anaangalia toba ya leo. Ukishatubu leo, haangalii jana umefanya mangapi, haangalii kabisa. Laiti kama Yesu angekuwa anaangalia yale uliyotenda jana, leo mimi singeshika Biblia nikuhubiria habari njema. Mimi nakwambia ukweli, Yesu anabadilisha. Hata kijana mwenzangu, kama ni bangi, acha leo.